Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kama ni mfuatiliaji wa njia mbalimbali za kupima mimba kwa urahisi na za gharama nafuu, utakuwa umekutana na jinsi ya kupima mimba kwa kutumia mkojo na chumvi. Tuangalie jinsi gani kipimo hiki kinafanya kazi na maelezo ya kisayansi kuhusu kipimo hicho. Ili upime mimba kwa kutumia chumvi na mkojo, unahitaji vitu vifuatavyo. Unahitaji bakuli moja ndogo, safi au kikombe cha kukusanyia mkojo. Pia bakuli moja ndogo, safi au kikombe cha kuchanganyishia. Vijiko viwili vya chumvi ya mezani. Tumia bakuli au kikombe chenye uwazi mkubwa kwa juu kuchanganyishia ili uweze kuona matokeo vizuri. Aina ya chumvi haijabainishwa, unaweza kutumia aina yoyote ya chumvi. Jinsi ya kufanya kipimo. Kwanza weka vijiko viwili vya chumvi kwenye bakuli au kikombe chako safi. Kisha kusanya kiasi kidogo cha mkojo wa kwanza wa asubuhi kwenye chombo kingine. Mimina mkojo wako juu ya chumvi, kisha subiri. Hapa mambo yanakuwa na utata kidogo. Kuna vyanzo vingine vinasema subiri dakika chache, huku vingine vinasema subiri saa kadhaa. Baadhi wanaojaribu huacha mchanganyiko huo kwa hadi saa 8 au zaidi kupata matokeo. Inadhaniwa hutegemea na umri wa mimba. Jinsi ya kusoma matokeo. Ikiwa hakuna kinachotokea kwenye mchanganyiko wa mkojo na chumvi, yani imebaki na rangi ile ile ya awali, basi majibu yako ni hasi, ikimaanisha hauna ujauzito. Ikiwa rangi ya mchanganyiko wa chumvi na mkojo utabadilika na kuwa na rangi ya maziwa, majibu yako ni chanya, ikimaanisha una ujauzito. Je, wataalamu wanasemaje kuhusu kipimo hiki? Hakuna utafiti wowote wa kisayansi unaothibitisha kuwa kipimo hiki kinatoa majibu ya uhakika. Kitu pekee kinachotolewa kwenye mkojo wakati wa ujauzito ni homoni ya HCG, na hakuna utafiti wowote wa kisayansi unaothibitisha kuwa homoni hii inaweza kufanya mabadiliko yoyote ya kikemikali ikichanganywa na chumvi. Mabadiliko hayo ya kikemikali yanayotokea kati ya chumvi na mkojo ni kutokana na kemikali mbalimbali zinazotolewa na mkojo kutokana na aina ya vyakula ulivyokula. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.